Mapango haya ya mchanga yaliyo kwenye ukingo wa mto yamekuwa makazi ya wengi wasio na makazi kwa miongo kadhaa mjini Islamabad. Mohamed Din amekuwa hapa kwa miaka 14 sasa. Anafanya kazi na kupata mshahara kiduchu. Hawezi kumudu kulipa nyumba.
आज तो 14 साल मत पहले इत्थे पिछे जेह्ड़े न बहुत मुश्किल जनाब गुजार जेह्ड़े भी निज़ाम दुनिया ना अग्गें पिच्छे चलना बचना उठना बहुत मुश्किल ते घर है।
Nimekuwa nikiishi katika mapango haya kwa miaka 14 na miaka yote hii ilikuwa ngumu kwangu. Maisha yamekuwa magumu sana na ni vigumu kumudu chakula.
खाना पीना भी बहुत मुश्किल कर रहे हैं।
Ninapata kazi ya mshahara kwa siku, lakini siku 10 zijazo sina kazi.
तो दिहाड़ एक लगी, दो न लगी, 10 एक दो लगी, 10 न लगी, बस मार के अपना खर्चे बांट रहा।
Ni vigumu kumudu gharama za kila siku. Kaka yangu pia ameshindwa kupata kazi kwa muda wa wiki 3.
वो खर्चे भी नहीं तो जेह्ड़े भाई मले च इस 18-19 ध्याड़े हो गए भी समझो घर बैठा।
Kuishi katika pango si rahisi. Wakati wa mvua kubwa, mto unaweza kufurika. Daima wanakabiliwa na hatari. Pango linaweza kuporomoka.
इतनी गुर्बत है असां ते कि असी अपना washroom टुट्टेआ होया ओह् नहीं बना।
Tunakabiliwa na umaskini uliokithiri na hatuwezi hata kujenga choo. Wakati mwingine tunapata chakula cha kula asubuhi, lakini hatuna chochote cha kula jioni.
सुबह ना होंदा काम ते शाम दा नहीं होंदा, दिहाड़ी लांदे ते फिर बच्चे दा पेट पाल।
Hakuna kazi kwa siku kadhaa mfululizo. Ni vigumu sana kulisha familia yangu.
इतना अगर असां कोल होए सरमाया ते असी इस जगह कोल रहना, गर्मियां में ते मच्छर खाने, और कितने खतरे होने सर्दियां में जाना ते सिर छुपाया वड़ जाए ना अंदर, केह् करिए फिर ओह्।
Tunalazimika kuishi hapa kwani hatuna rasilimali za kutosha. Nani anataka kuishi hapa katika majira ya joto kali akiumwa na mbu usiku kucha? Kuna hatari zingine pia.
Pakistan inakabiliwa na mdororo wa uchumi. Kwa watu masikini, hali ni mbaya zaidi. Wanasema serikali haina uwezo wa kuwasaidia. Kwa sasa mapango haya ndio hifadhi pekee kwa ajili yao.